Yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee ndugu yetu Shalom katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele.
Leo tarehe 13 mwezi wa 8 2024. Kuzaliwa. Kijana wetu mpendwa Shalom Albert Tarimo alizaliwa mnamo tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2003 katika hospitali ya rufaa KCMC iliyopo manispaa ya Moshi, akiwa ni mtoto wa kwanza wa Bwana Albert Tarimo na Bi Rehema A. Mkongo. Huduma za kiroho. Ubatizo. Kijana wetu mpendwa Shalom Albert Tarimo alipata sakramenti ya ubatizo tarehe 24 mwezi wa 12 2014. Kifo. Kijana wetu mpendwa Shalom Albert Tarimo alifikwa na mauti mnamo tarehe 9 mwezi wa 8 2024 majira ya saa 4 asubuhi siku ya Ijumaa. Umauti ulimpata baada ya kutumbukia katika kisima cha kuhifadhia mafuta ambacho kilikuwa kimejazwa maji. Marehemu alifariki akiwa na umri wa miaka 21. Roho ya marehemu Shalom ipumzike kwa amani. Amen.
Inakuwa ni vigumu sana kupokea, lakini maneno ya faraja tumeyasikia vizuri kabisa katika homilia yetu ya siku ya leo. Kwa hiyo na mimi pia niendelee kuwafariji wanafamilia, usiulize sana ni kwa nini. Unajua Mungu ana mpango na maisha yetu. Mungu ndio kila kitu. Hata ukifa na miaka 120 au hata 200, lakini wote kabisa tunaelekea pale pale. Kwa hiyo tuwe na faraja, na wakati wetu utakapofika basi tutamkuta kule Shalom, tutakuwa na furaha na malaika na watakatifu wote mbinguni. Kwa hiyo niendelee kuwapa pole wanafamilia, lakini pia mjazwe na faraja ya Mungu, muwe na moyo mkuu, vumilie katika wakati huu, na Mungu aendelee kuwapa baraka na neema na nguvu, na zaidi sana awape kipaji cha imani. Imani ndio kila kitu, hakuna kitu kinachoshinda imani. Kwa hiyo Mungu awape faraja na aendelee kutupa maisha yenye furaha, yenye furaha na matumaini makubwa. Basi nimkaribishe MC, tuambie utaratibu utakao.
Ndugu zangu, nimesimama hapa kwa majina, naitwa Alhaji Ibrahim Shayo, ni mkurugenzi wa kampuni ya Ibraline. Mimi kwa bahati nzuri nimemfahamu marehemu wakati anakuja na baba yake kwenye shughuli zangu pale za upimaji wa calibration, na kwa bahati nzuri marehemu aliwahi kupima vituo vyote viwili vya mafuta. Ni kijana mdogo kama historia ilivyosema, lakini kijana ambaye alikuwa anafanya kazi kwa bidii sana. Alikuwa mtulivu, ukimwelekeza anaelekea. Lakini niungane na mahubiri ya Baba Padri. Kwa kweli Baba Padri alipokuwa anatoa mahubiri nilikaa kwa utulivu mkubwa sana nikisikiliza. Yule malaika pamoja na kwamba alikuja nyumbani akalishwa, akanyweshwa, na tukafanya ujanja ujanja wa kutoa jina la kwanza kupeleka la mwisho, lakini bado aliondoka na roho ya yule kijana. Nini maana yake? Kwamba usije ukafikirie kwamba ni lazima ufe ukiwa na umri wa miaka 90. Hapana. Unaweza ukafa hata ukizaliwa leo ukiwa na umri mdogo kama ndugu yetu hapa, na unaweza ukafa saa yoyote na muda wowote. Cha msingi ndugu zangu, kupitia msiba huu tujiandae. Tujiandae kwa sababu kifo.
Tulipokea msiba wa ndugu yetu kwa masikitiko makubwa sana. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.